Ikiwa ni njia moja ya kuhakikisha uongozi katika makanisa unaimarika, mkutano wa hamasisho kuhusu uongozi wa wateule wote wa kanisa la ABC ukaandaliwa katika uwanja wa kanisa la ABC Manza, kaunti ya Machakos. Akitoa hamasisho katika mkutano huo, Askofu Mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki akawataka wateule wote kuwajibika katika uongozi makanisani.
Ni wajibu wa kanisa kusaidia hata na taifa kutafuta suluhu. Unaweza kuona jambo na kwa sababu wewe ni mchungaji katika eneo hilo, unaweza kusaidia kutafuta suluhu, na hata kama ni makosa yanafanyika, unatumika kama mchungaji kuonya na kukanya jambo kama hilo.
Akirejelea baadhi ya masuala yanayoibuka makanisani kutokana na uongozi, amesema kuwa kila mteule aliyepewa nafasi ya kuongoza kanisa anafaa kuhakikisha anayowafundisha waumini ni ya kweli na haki ili kuepuka mikwaruzano baina ya wachungaji na waumini.
Mchungaji wa ABC, usipokuwa na self determination hautaenda mbali. Hautaenda mbali. And that is why we are unique. That drive, that self-determination, huko kujituma kwa kazi iwe ngumu, ukiamini ya kwamba utashinda.
Aidha, Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amesema kanisa linafaa kuheshimiwa, Wakristo wawe na msimamo na viongozi pamoja na waumini wadumishe amani makanisani.
Ni lazima tuendelee kupigania our dignity, our self-respect. Our self-respect is important because ukijiheshimu utaheshimiwa. How do we observe our dignity to be respected? How do we behave? How do we behave wherever we go?
Mkutano huo uliwaleta pamoja wateule wote wa makanisa zaidi ya 900 ya Africa Brotherhood kutoka hapa Kenya, Uganda na Tanzania, sub-headquarter zote sita ya Machakos, Makueni, Kitui, Nairobi, Mombasa na ugenini zikiwakilishwa. Lengo kuu likiwa ni kuwahamasisha wateule kuhusu uongozi na kujua njia mwafaka za kuimarisha uongozi makanisani na katika jamii. Caro Christopher, Undugu TV.